Makombe matatu umefika asilimia 90 kubeba, alafu umeyakosa yote, ni aibu.
Yote amefanya hivi wa.
Mafrensa zetu hao. Alifanya zako na kona hao. Wa siasa unapigwa maiki unaanza kuleta siasa. Huu mpira sio siasa. Ukijumlisha pande za udhulumishi za kijili, mpira umetoka nje.
Kumbe zile mna hiyo ahali yao hapo. Wanatakiwa upate goli moja tu.
Ateba tusikitike kidogo. Yule mjomba yule kanishinda tabia. Kama kiongozi wa Simba anatetea, ana maslahi. Yaani kama anatetea udhamini, sababu ya tano kufungwa na Yanga mara tano mfululizo ni dhambi.
Dhambi kivipi?
Yaani kama unamuongelea wewe na tumbo lako, wewe sio influencer, wewe fisadi.
Sasa dhambi kivipi na timu una timu ambayo haina uwezo?
Mia Viola, eti Mia Viola. Mia Viola.
Kweli?
Wewe unajisikiaje? Ametana kwenye kikao bana jadili nini? Taarifa nilizopata amejadili tu maendeleo. Timu haina amani, unasema maendeleo.
Haina amani kivipi?
Walitaka pointi. Wasiite kikao, mimi najua vikao vyao wakiita wataenda wanachama. Na wanachama hatuzao. Si angetangazwa kwamba inacheza siku tatu mbele. Mara mia tumemkabidhi Mwamposa mechi kama tungejua tunacheza. Kama aliweza kufanya maombi tukaenda nusu.
Mngejua
Wewe haiwezekani upoteze ubingwa mara 4 mfululizo useme unakosa. Haiwezekani ufungwe na Yanga mara 5 useme unakosa. Alafu mtafute kichaka eti oh, Simba na Yanga tunapishana kupokezana ubingwa. Yanga amechukua makombe hayo.
matano.
Toyota Cup kama unavyoona Simba Cup.
Ndio.
Muungano ni sherehe za muungano, sio kombe.
Bana, mimi nimekuja kuonana na mwanangu wa siku nyingi sana Mandala. Mara mwisho mimi nikutana naye ilikuwa Mwembe Yanga wakati Simba wanacheza dhidi ya wale walikuwa Constantine kama sikosei, mkawapiga goli 2.
Umesahau makumbusho.
Tulikutana makumbusho tena.
Tukanywa kahawa pale. Tukavunja vikombe. Niambie mwanangu Chagamba.
Kipindi hiko ulikuwa na furaha kweli yani. Kwanza Mandala nataka tuanze. Jina Mandala lilitokana na nini? Sisi nilikotokea Mandala ni wale watu wanaovaa ndala mikononi.
No, umekosea. Mandala yani jina lenye wazifa kubwa sana. Kuna mtu anaitwa Eliki Mandala, ni tajiri mkubwa. Kama umesikiza nyimbo ya Diamond kuna anapaishwa Eliki Mandala. Ushawahi kumsikia? Ile ndo familia yetu sisi. Si familia yetu ni ya kitajiri kutokea Kongo. Kwa sisi kina Mandala, ila mimi nimezaliwa hapa lakini chimbuko letu ni kule.
Wewe mkongomanizo.
Ila nimezaliwa hapa hapa.
Wewe akina Papa Mayele.
Ndio maana huwezi kukuta sisi tunampigia mtu simu, sijui tiketi, sijui nini. Mimi ukiona nimesafiri, pochi linasoma.
Ya kwako mwenyewe.
Nikiona si nimefuata timu, pochi limesoma. Ukiona jezi nimenunua kwa hela yangu mimi.
Ndio.
Naipenda Simba kutoka moyoni mwangu. Na ukiishi hivi, amona kwa huru chochote unaongea.
Unakuwa?
Yaani ukiishi hivi, unatoa maoni yako mazuri kupitia timu yako. Kwa sababu sisi, nyinyi ndio mnatufanyia interview mara nyingi. Kipindi tunavyoisifia Simba nyinyi mnaona, tunaongea mpaka vitu vingine haviwezekaniki.
Kumbe mnajua kama mnaongeaga vitu haviwezekani.
Tunaposifia. Ila kunapotokea makosa tuache tuongee pia. Sio kusifia tusifie, makosa tunyamaze eti tuzunguke mibuyu, no. Mpira upo hivyo shehe. Ile timu yetu sisi ya Simba.
Sawa Mandala. Mandala sasa hivi una trend kwa kulalamika. Yaani kila nikikutana na video yako mtandaoni, wewe unalalamika. Shida ni nini Mandala?
Nalalamika kutokana na mwenendo mzima wa timu yangu sio mzuri kwa kweli, hatujalizika nao.
Mwenendo sio mzuri vipi?
Kwa sababu tulikuwa na target kweli ya kutengeneza timu yetu na kwetu tunaitengeneza timu, si ndio?
Finali, shirikisho.
Target yetu kubwa ilikuwepo msimu sio kuchukua ubingwa. Lakini kwa timu kubwa kama Simba huwezi kusema eti target sio kuchukua ubingwa. Wewe hata wewe Chagamba unaweza kusema mimi mwezi huu nataka nipate 500,000. Alafu ipate kabla ya mwezi, alafu ndio usitafute tena hela, wewe utakuwa ujinga. Kwa hiyo tulikuwa tuna target ya kutokuchukua ubingwa kutengeneza timu, lakini tumeona tuna kuchukua ubingwa.
Inawezekana.
Kwa sababu katika timu tulifikia asilimia kubwa za kuchukua makombe yote tunaoshiriki Simba. Makombe yote matatu kuanzia kombe la Kafu tulifikia asilimia 90 na ya kulichukua.
Ndio.
Ligi kuu tumefikia asilimia 90 na FA ndio tumefikia asilimia 89, tulitolewa nusu finali. Lakini yote kwa tunaweza kuchukua ya makombe. Katika makombe matatu timu kama Simba ukiyakosa yote ni aibu. Makombe matatu umefika asilimia 90 kubeba, alafu umeyakosa yote ni aibu.
Yote amefanya hivi wa.
Aibu.
Kwa ile ndio inakusababisha ulalamike.
Aibu. Sasa hii aibu tunaificha wapi?
Ndio.
Hao waliotengeneza hii aibu nani? Lazima tutathmini nani aliyoitengeneza hii aibu. Ukitathmini, ukiacha uchao, ukichunguza kule na kule uongozi.
Sasa uongozi ndio umesababisha mkose makombe yote matatu.
Ukifanya research huku na kule huku na kule, uongozi.
Na umehusikaje huu uongozi wakati wachezaji wanacheza uwanjani?
Kombe la kafu huwezi kulaumu uongozi.
Sawa. Kwa nini uswala huu?
Kule wadogo mashindano ya kwanza za finali kwa sasa hivi utaweka pembeni.
Sawa.
Haya, twende kule nini? Shirikisho kwa Singida huko.
FA, CRDB.
Kwa Singida huko. Haya sasa tumewafunga hapa, wachezaji wamechoka haya. Hapa kwenye dabi hapa. Ambao ukicheza hii dabi finali yako hii, wewe bingwa.
Ndio.
Simba shinda kombe lile pale.
Sawa sawa.
Yanga shinda kombe lile, wewe bingwa. Pale ndio unaanza kuplay part yako ya kuchukua ubingwa. Nataka nikuulize Chagamba. Waliosema hatuchezi Yanga, wachezaji au viongozi?
Viongozi. Walianza viongozi kaenda paka kwa wanachama.
Hiyo sasa ndio inatengeneza uchezaji nje ya uwanja. Ukisikia watu wanaandaa maandalizi nje ya uwanja ndio ile.
Hiyo inaandaliwa nje
Yanga waliandaa nje ya uwanja kwamba hatuchezi.
Ndio.
Na kama tarehe 15 hatuchezi mpaka huyu na huyu na huyu ajiuzulu. Wakaita na press tunadai hela zetu. Wewe unajua Yanga kwa tekniki gani?
Ipi tena?
Wanataka watoe watu nje ya reli.
Wanatoa mtu barabarani.
Wachukue ubingwa, salijua hii mechi ya mwisho nikimpiga Simba mimi bingwa. Na nikimwangalia huyu Simba katoka kucheza finali, nisimchukulii poa. Nikienda kichwa kichwa Simba ananifunga. Na ndio maana alikataa akasema tarehe 15 mimi sichezi. Wewe unaenda kama ng'ombe.
Ng'ombe kivipi?
Yaani wewe Simba unaenda kama ng'ombe aliyokatwa mkia. Unaenda tu. Sikiliza Chagamba.
Nifahamishe, sijakuelewa vizuri.
Mashabiki wa Simba ndio mashabiki wa pole ambao tunafuata uongozi wetu na hatuna muda wa kupinga uongozi wetu.
Sawa.
Sisi Simba Sport Club tunaangalia taarifa za klabu yetu inasemaje. Taarifa ya mwisho Simba tuliambiwa sisi mechi tarehe 15 ikisogeza mbele hatuitambui, ni batili. Tafsiri yake kwamba hii mechi tumeigomea. Baada ya kukaa siku tatu tarehe ikasogeza kwani mbele, tukaupongeza uongozi wetu. Kumbe uongozi wetu aliliona hili swala, ndio maana akatoa nini taarifa kwa umma. Kwa sisi akili yetu mashabiki kwamba tunaenda na mfumo wa kugoma, tutocheza hii mechi.
Na nyie mkaanza mchezi.
Yes, klabu imesema.
Ndio.
Sisi au klabu?
Nyie.
Klabu ndio imesema kwamba ikisogezwa mbele hatuchezi. Kweli imesogezwa. Tunakaa tunaona picha picha, mara sijui rais sijui nani, sawa wameenda kwenye vikao tu vya kawaida. Mara osi nini na nini. Uongozi tunacheza game hii. Yanga amesema anacheza, bodi ya ligi amesogeza mbele. Vipi? Tunasimama na msimamo wetu kimya. Kimya, kimya. Sisi tumeshika barua yetu.
Ya tarehe 12 hiyo.
Muongozo ule. Hatuchezi mechi.
Kwamba baada ya tarehe 15 sisi hatutambui mechi.
Hatuchezi. Wanaoimba hatuchezi wote wale kina Gisimba kina nani wakaja kuonekana machawa, sijui nini, wengine wamefungiwa wasiingie uwanjani wote. Sisi unamkasirikia vipi mtu ambaye anasema hatuchezi wakati klabu imeandika hatuchezi?
Yaani kwamba nyie mlichokuwa mnafuata ni kauli mlioiona. Barua hiyo.
Family life, tukasema family life, haya twendeni. Game inaenda tarehe 25 inafika tarehe 26 siku ya nini? Ya nini yenyewe anaita ile ya press.
Dabi hiyo.
Ile press ile. Hakuonekana kocha Simba, hakuonekana mediari, hakuonekana mchezaji. Tafsiri yake imetuthibitishia sisi mashabiki hii mechi hatuji.
Ndio.
Tarehe mshamba hatuja, tarehe 12 mshatuambia hii mechi tutaigomea. Na kwetu tunaona viashiria vyote vya kugoma. Hatujui mechi ipo. Hatuji. Watu hatujiandai. Dabi Chagamba watu wanajipanga. Dabi watu wanasali. Dabi watu wanaenda kuswali msikitini, makanisani. Dabi watu wanaloga.
Watu wanaroga.
Watu masiara nini? Sikiliza, wanaenda uwanjani, Mpanzu kashapigwa juju.
Kashapiga juju.
Mpanzu ashachezea juju. Mtare kala juju. Kamara kala juju.
Ndio.
Kocha kala juju.
Mpaka kocha tena.
Wewe sheko na wapi dabi inachezeshwa viungo wanachezeshwa wawili, viungo wa kabali wanachezeshwa wawili. Dabi wewe Yanga anaanza na viungo wangapi?
Watatu.
Simba juju lile.
Wawili. Ile juju kule.
Lile juju, juju la upofu. Mara mia hii mechi angetangazwa kwamba inacheza siku tatu mbele. Mara mia tungemkabidhi Mwamposa mechi kama tungejua tunacheza. Kama aliweza kufanya maombi tukaenda nusu.
Mngejua
Angeshindwa kufanya maombi sisi tena tukacheza kule.
angefanya maombi wao.
Maombi angefanyika. Kosa la viongozi kuificha mechi.
Na mimi nilifanya interview nilisema uongozi mnachokifanya hiki, mnaona mna surprise Yanga lakini hamna, mnajidanganya, tunajisurprise wenyewe. Wale wanajiandaa, sisi tunajisurprise, watu wahangaiki, tunakaa. Na hii mechi tukifungwa hamna mwana Simba ataelewa uongozi kweli. Wasome comment. Ahmed Ally aliposti juzi picha, muulize kilichomkuta kwenye comment. Watu hamuelewi mtu wa sasa hivi shehe. Usione kina Kisugu singine, hamna shabiki wa Simba anaomuelewa mtu.
Yaani sasa hivi hamuelewi.
Kila shabiki anataka uongozi upande wa wanachama. Na ana big point. Wana point ya msingi. Yaani ukiwasikiliza, ikitokea uongozi wa Simba akiwapa nafasi mashabiki watoe maoni yao wasikilize. Big point. Wasiite kikao, mimi najua vikao vyao wakiita wataenda wanachama. Na wanachama hatu zao. Kama kwa nataka gundue kwamba kuna makosa wanayofanya, waite kama press, yani mashabiki wanachama wakutane kama mkutano. Wala sichague mwanachama wala si shabiki, waite mashabiki na wanachama wote waje. Wasikilize hoja. Wataelewa makosa yapo wapi. Wewe haiwezekani upoteze ubingwa mara 4 mfululizo useme unakosa. Haiwezekani ufungwe na Yanga mara 5 useme unakosa. Alafu mtafute kichaka eti oh, Simba na Yanga tunapishana kupokezana ubingwa. Ongo!
Sasa mbona kama mimi sikuelewi Mandala, sikuelewi elewi. Kwani wewe kufungwa ulifungwa kwa sababu ya watu hawajatangaza mechi au imekuwaje?
Yaani hoja, sisi tumefungwa kwa uzembe wa viongozi.
Ah, uzembe wa viongozi.
Viongozi
Na huo uzembe unasema kuto kutangaza mechi.
kuto kutangaza mechi, watu kuto kujiandaa. Kiufupi maandalizi hatuna.
Ndio. Maandalizi yapi mliotaka wakati timu iko inafanya mazoezi kila siku Bunju?
Dabi haichezwi hivyo.
Inachezwaje?
Dabi hata anajiandaa mwezi. Watu wanahangaika, watu hawalali babu.
Mwezi.
Wewe kama siku za ndani bwana.
Sema nikusikie. Mimi kama sivyo sikuelewi.
Wewe sikiliza. Dabi sio Simba sio Yanga, watu wanahangaika. Dabi wanafukiwa hadi watu wazima wanafukiwa. Wewe masiana na dabi nini?
Na yaani mzima mzima unaweka ubongo wa.
Dabi mtu anafukuliwa, anafukiwa mzima na hema dabi. Wewe hata masiana dabi unakuja kuja kama ng'ombe kwenye dabi. Alafu kombe lipo uwanjani. Wao ni Yanga target zao. Yanga ameleta pesa ndani ya bodi ya ligi ili wachukue ubingwa. Sasa hivi unasikia Yanga tena anadai hiyo hela. Hiyo hela uliyosema unaisikia. Jibu unaisikia.
Adai tena.
So alisema anaidai si bodi ya ligi si milioni. Unaisikia sasa hivi?
Sijasikia hiyo.
Umeona? Wale wanatafuta ubingwa.
Mbinu za kivita hizo.
Yanga wana mbinu za kutafuta ubingwa.
Ndio.
Wewe umekaa kiongozi, angalia sasa hivi. Angalia vita zinazoendelea sasa hivi.
Vita gani tena?
Wao Yanga anakuja kutusababisha kwenda kuchukua ubingwa mara 10. Viongozi wa Simba, msione sisi tunaongea, tunajua mambo mnafanya nini makubwa.
Wafanya nini tena?
Tunajua mmefikisha timu finali. Tunajua hatuna cha kuwadai, lakini kuna muda mazoezi yanafika mwisho. Hebu anzeni kikitu.
Mawazo?
Wawaze kikitu nachoambia. Yanga sasa hivi wanapambana. Kwanza walipambana kutoa bodi ya ligi. Watu wakaondoka kabla hata uchaguzi. Sasa hivi wanaleta amsha amsha, wanataka mtoe Mangungu. Na nani wanataka mtoe nani? Karia. Amsha amsha wamelianzisha, wanataka mtoe Karia. Wewe unajua tafsiri yake ni nini?
Sijaelewa bana.
Wanataka watawale mpira wao. Wanataka wakae viongozi ambao wanawamudu. Kwa sababu Karia kashaanza kuleta upingamizi udhamini wa vilabu vingapi? Vilabu 8. Kwa sababu Karia alisema kwamba nyenyewe mnafanya makosa.
Ah, kwa hiyo
Kosa moja hapo alilofanya Karia kwa kuzibeba hizi timu, kumruhusu Yanga dhamini vilabu 8. Uongozi wa Simba na kitu cha kujifunza kwa Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez kapinga udhamini wa GSM kwenye ligi. Hauwezi wewe mdhamini wa klabu kadhamini ligi. Haiwezekani wewe mwekezaji wa klabu moja tena mwanachama wa klabu ukadhamini vilabu vingine ndani ya ligi moja. Yanga ana point 46 za bure.
Zabule kivipi?
Ana point 46 za bure. Kadhamini vilabu 8, 6 mara 8.
Kwa 6 mara 8 46.
Piga mahesabu.
48 hiyo.
Ukijumlisha 48, ukijumlisha na pointi 3 za Simba za bure.
Ni 48. Kwani na nyewe mnampaka Zabule?
Sikaita pressure nani ajiuzuru, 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 tarehe pelekwe mbele, si ya bure ile kaipata.
Si mliingia uwanjani mkapigwa.
Sasa tumeingia uwanjani. Ushaweka vitu unavyovitaka wewe, kila sehemu umesikilizwa wewe. Sasa si pointi za bure. Hawakujumlisha pointi za udhulumishi za kijili, mpira umetoka nje.
Kumbe zile mnahesabu mlidhulumiwa.
Jumlisha mpira umetoka nje za kijili 3, jumlisha pointi 3 za udhulumishi za juzi tena hizi.
Nyie mlifungwa bwana.
Si huyu ajiuzuru. Sasa tumefungwa, lakini tumefungwaje? Tumefungwaje?
Mlifungwa, watu waliingia uwanjani mkapiga chuma hizi.
Sawa, kabla ya kufungwa ushasema huyu hatumtaki. Yaani unachagua wewe. Yaani dabi inakuja unaweza kuchagua wewe.
Kwa wale wangekuwepo ndo mngeshinda hapo.
Walijua kwani Yanga wajinga? Wewe nikuulize swali sasa. Wewe unajua kwa nini Waarabu walisema hatutaki tucheze na Simba kwa Mkapa twende kule? Unajua sababu?
Sijajua.
Watu wana imani zao. Yanga walijua kabisa akiwepo hasa hatushindi. Huyu hatumtaki, hatumtaki na Italia hatuitaki.
Tupelekeni nyingine.
Umeona sasa?
Ndio.
Zile ni tekniki za kivita. Kwa hiyo sisi wana Simba viongozi wetu walikaa tu kimya, wanashindwa kufanya tekniki, unashindwa kuwabishia Yanga. Kama mtaki kucheza tarehe 15 na mnataka msikilize kila kitu, na sisi 25 hatuchezi. Tunaenda kasi. Wao wanashindwa kubisha.
Sasa huo mpira vita.
Wao ambao wanaenda kasi. Yanga hajaenda kasi.
Walienda.
Amedunda kasi. Na sisi tungegoma tutaki kucheza kasi, safari kasi. Kazi moja tu. Tumekubali, tumeenda kama ming'ombe, tumeenda tumefungwa, tumerudi. Jana ameitana kwenye kikao bana jadili nini? Taarifa nilizopata amejadili tu maendeleo. Timu haina amani, unasema maendeleo.
Haina amani kivipi?
Walitakiwa jitathmini jana, nisikilize. Kikao cha jana kwa walichokiitana kule. Walitakiwa jitathmini, je, tunatendea haki wana Simba?
Kwamba wanatendeeni haki?
Kabla hatujakaa kikao, wanatakiwa mmoja mmoja, Mohamed Dewji ajiulize, je, wana Simba tunatendea haki? Mangungu ajiulize, je, tunatendea haki wana Simba? Wana Simba mpaka sasa hivi hawana kadi za wanachama. Hamna wanachama wapya. Simba imetupwa, mashabiki wamebwagwa, tumewekwa mbali na klabu, tumewekwa mbali na viongozi. Alafu mnakaa kwenye kikao eti tunaangalia maendeleo ya timu. Maendeleo gani ya timu? Wana mashabiki wanalia.
Kwa nini wote mnalia au wewe peke yako?
Nakwambia Chagamba, na mimi nakupa option. Kaangalia page ya Simba, chunguza comment za mashabiki wote wa Simba, hataki uongozi. Viongozi wa Simba wasome comment. Wasome comment waone. Amuulize Mediana asome comment.
Sawa, hamuutaki uongozi lakini hamtoi sababu za kutokuutaka.
Sababu zipo. Sababu ya kwanza anadharau mashabiki. Mwenyekiti anadharau mashabiki. Sababu ya pili, hawathamini tena mashabiki. Sababu ya tatu, wanashindwa kutengeneza kadi za wanachama mpya. Sababu ya nne, wamesababisha kukosa ubingwa kizembe. Sababu ya tano, kufungwa na Yanga mara tano mfululizo ni dhambi.
Dhambi kivipi wakati timu yako sio bora? Dhambi kivipi?
Chagamba, kufungwa na Yanga mara tano mfululizo dhambi.
Sasa dhambi kivipi na timu una timu ambayo haina uwezo?
Mia Viola, eti mia Viola. Mia Viola.
Kweli.
Wewe unajisikiaje eti Yanga anakuja katika jengo letu anatamba pale na anaweka nyimbo yetu.
Lakini waliweka ya kwenu ili wasiwakere sana, wakaigonga kwao.
Na ananyanyua na jagi, na ananyanyua jagi eti kombe letu si jagi.
Sasa wewe ndio utani wenu.
Wewe umemsikia kama mwenyewe anachosema?
Anasemaje?
Kasema ni ubingwa wa mwaka huu ndio ulikuwa mgumu. Huo mwaka unaokuja. Yaani raundi ya kwanza ashatangaza ubingwa.
Na inavyoonekana mnavyoumana hivi, mbona hizi?
Anatakiwa kiongozi apishe maendeleo. Kujiuzuru sio dhambi, ni kupisha maendeleo.
Kwamba ndo mtachukua ubingwa?
Viongozi wa Simba hajafanya dhambi, yaani sio kama amefanya mabaya, mazuri amefanya. Lakini walipofika hapa ni mwisho. Enough, inatosha. Wapishe maendeleo, waje watu na mchango, waje wafanye kazi.
Ngoja, walipofika hapa ni mwisho unamaanisha nini?
Yaani mawazo yao yamefika mwisho.
Mandala, mbona unachanganya? Yaani mawazo yamefika mwisho.
Ushapigwa na Yanga mara tano mfululizo, una option gani?
Kwa hiyo
Wichi utatujia na nini sisi tukusikilize?
kumbe kipiga mara tano na Yanga wewe mawazo yamefika mwisho.
Vaa viatu vya Mangungu sasa. Vaa viatu vya Mangungu sasa Chagamba. Wewe Mangungu sasa. Washabiki wanakulalamikia, ushapigwa na Yanga mara tano, ushapoteza ubingwa mara nne. Utaambia nini mashabiki?
Mimi nipo kwa ajili ya kuipa timu makombe, sio kumfunga Yanga peke yake.
Ndio ushapoteza mara nne, kombe gani? Jagi. Mangungu ndio wewe sasa. Tunakuuliza si mashabiki hawa, tuambie utatujibu nini?
Majibu yatakuja hapa hapa.
Hamna jibu. No option, no answer. Pisha waje watu.
Basi.
Basi enough, yani inatosha. Yani this is the revolution of Simba Sports Club.
Ndio maana yake ni nini? Zamani Kikristo.
Haya ni mapinduzi ya Simba Sports Club.
Na mapinduzi yenyewe yanaongozwa na
If you want development about Simba Sports Club must be revolution. Yaani kama unataka maendeleo ya Simba lazima mabadiliko yafanyike. Mabadiliko ya kweli.
ndio.
Sio influencer wanaojua wanazunguka mbuyu, sisi tumepishana, tunapishana makombe. Hatutaki.
Mandala kwa anazungumza kwa ma influencer, sio wana yaani sijakuelewa kwenye ma influencer.
Yaani hivi, sisi labda ngoja nieleweshe kidogo. Nitoe elimu kidogo. Influencer maana yake sisi tunaweza tukasema kama wawakilishi wa kitu. Kwamba sisi nyuma yetu kuna watu. Kwa hiyo kuna watu hawapati nafasi kama za kwetu sisi za kuzungumza.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tubebe hisia za watu tuje tuzungumze. Ndio maana influencer, yani sisi tuna mashabiki nyuma yetu. Ndio maana unapata matangazo kwa kutangazia mashabiki wako, si ndio? Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa Tunaangalia wenzetu wanataka nini.
Ndio.
Na ndio mimi napenda kusoma comment na nashauri sana mafans zangu. Wao wanasoma comment, waangalie wana Simba wanataka nini. Pale ajiongelee yeye na tumbo lake, anaongelea watu nyuma. Yaani kama unamuongelea wewe na tumbo lako, wewe sio influencer, wewe fisadi.
Fisadi tena?
Yaani wana Simba wanakwambia shida uongozi, wewe unakataa unasema shida sio uongozi. Wewe ni fisadi.
Mbona Mandala kama sikuelewi, kuna watu muona ni mafisadi?
Hatuwezi kukaa kikao letu likawa hilo.
Moja.
Tushapanga wote. Bwana, hapa tunaenda, ajenda yetu hii ni hii. Ikitokea unaenda kufanya interview lazima tuongee hiki na hiki, kwa sababu uongozi wetu hatuuelewi. Mpaka sasa hivi uongozi wetu umefika mwisho, hamna option mpya. Tuambie ukweli uongozi, tuking'ang'ania twende kwenye mkutano uongozi utoki huu.
Kwenye mkutano hautoki?
Hauwezi kutoa, utotoe uongozi huu.
Kivipi?
Wanachama wenyewe wafike 5,000. Wanachama ndio watu wa viongozi hao, watatoa wale. Na ndio maana viongozi sehemu wanaokimbilia kwenye mkutano. Na ndio maana chama cha wao wanakimbilia kwenye mkutano. Oh, sio mnaongeongea kwenye media, twende kwenye mkutano. Mimi naisemea Simba yangu, timu yangu, naumia kutoka moyoni.
Ndio.
Kiongozi, sisi tumekubaliana kutengeneza timu Chagamba. Ujenzi wa timu sio kwa wachezaji tu. Kama msimu uliopita tumefukuza wachezaji, ndio ulikuwa kweli ubovu, tukasajili wachezaji wapya. Msimu huu tumefanya vibaya, tunaangalia ubovu uko wapi. Asilimia kubwa tumegundua ubovu upo katika upande wa uongozi, wameshindwa kufanya majukumu yao. Utoke.
Kwa hiyo kumbe nyie kila msimu unaposogea mbele mnafyeka.
Ndio ujenzi ulivyo. Unapojenga unaangalia leo linta, leo si kenchi, si nini, ndio ujenzi. Msimu huu sehemu kubwa yenye mapungufu uongozi. Kama tulifukuza wachezaji na kwa ajili ya kubolonga kwao, Manula kakaa msimu mzima adaki pale kwa sababu kapigwa goli 5 na Yanga. Hii ni zamu sasa, mtu alobolonga. Ni zamu mtu alobolonga apishe waje wengine na kupisha maendeleo, sio dhambi. Umefanya mambo makubwa kiongozi, umetetea timu, lakini kuna muda mazao yanafika mwisho. Pisha, upishe maendeleo waje wengine wakae. Msimu ujao tunaendelea na ujenzi. Tunaangalia je, upande wa mashabiki vipi? Uko vizuri? Kama mashabiki anunui tiketi, anunui jezi, fukuza. Tunatengeneza timu.
Hadi mashabiki mnafukuza.
Tunatengeneza timu. Kwenye ubovu nafukuza.
Mnafukuza hadi mashabiki.
Lakini sisi mashabiki tunafanya vizuri. Sisi tunanunua jezi. Mimi nina jezi karibia 7 za msimu huu. 7 ninazo za msimu huu. Jezi nyeupe nimenunua mara 2. Nyekundu nimenunua mara ya kwanza imepotea, nikanunua nyingine. Jezi nanunua, tiketi nalipa.
Kwani Mandala, wewe ukiangalia Simba yako inakuumiza na nini yani?
Yaani umeona Simba ina vitu viwili, ina mwenyekiti upande wa uwekezaji, ina mwenyekiti wa upande wa wanachama. Huyu upande wa wanachama sisi ndio bosi wetu. Sisi ndio tunamlaumu yeye, sio mtu mwingine. Hapa tumlaumu sisi Mo. Sisi tunamlaumu bosi wetu sisi. Kwa nini utendi haki? Kwa nini mtupe furaha sisi? Kwa nini kila msimu natujia na siasa nyingine? Msimu ujao, msimu ujao.
Kwani furaha mnayotaka nyie ni ipi?
Baba tunyanyue kwapa.
Lakini uone kama unashindana naye ni bora kuliko wewe.
Hamna ubora. Yanga alichokifanya kwanza alivyokuja pale uongozi wa Yanga, wamechunguza, tunachukuaje hapo ubingwa, ngoja. Zamini vilabu. Tuzamini ligi. Baba akaja akapiga kelele sana ligi wakaacha. Si ndio? Angalia Yanga sasa hivi. Yanga msimu unavyoanza na uhakika wa ubingwa. Yanga msimu unaanza na uhakika wa ubingwa. Na kiongozi wa Simba msimu huu, hili ni onyo tunatoa mashabiki. Kama mtabaki, sera yenu ya kwanza ili tuwaelewe, mpinge uongozi wa GSM ndani ya Yanga kudhamini vilabu vingi. Mpinge. Yaani sera ya kwanza wapinge.
Sasa ule unawahusu wao au
Yaani wapinge. Ikitokea timu imedhamini vilabu vingi, tusipeleke timu, hatuchezi ligi, tutacheza klabu bingwa tu. Wapinge kama Yanga alivyosema hatuchezi hii mechi mpaka huyu na huyu ajiuzuru, na sisi hatutocheza ligi mpaka GSM atoke kudhamini vilabu vingine, hatutaki.
Mnagoma na nyinyi.
Na kama kiongozi wa Simba anatetea, ana maslahi. Yaani kama anatetea udhamini wa vilabu vingi, naye yupo ananyamaza, kiongozi anaangalia, ana maslahi. Ana maslahi na hiyo timu. Sisi mashabiki wa Simba sio muda wa kukaa kimya, huu tushapoteza, tupo nje ya muda.
Tupo nje ya muda.
Out of time, yani tupo nje ya muda.
Yaani nje ya muda sasa mlitokea muwe wapi sasa hivi? Sasa hivi mlitokea muwe wapi?
Yaani sasa hivi sio muda kwa kwenye vikao, wala sio muda kukaa kwenye nini, sio muda huu, ni muda wa kupeleka moto mpaka viongozi wajue sisi tunataka nini.
Yaani hapa Mandala sijakuelewa. Huu ni muda wa kufanya nini?
Peleka moto. JB aongee, anyooke. JB atakuwa aongee anyooke. Kisugu atakuwa aongee anyooke. Dokta atakuwa aongee anyooke. Hakisiwa atakuwa aongee anyooke. Sijui mchungaji atakuwa aongee anyooke. Sasa nguo zake wanazunguka mibuyu tu hivi kila siku.
Kwani amekwambia anazunguka miguu?
Hizi interview zao. Oh, no, no answer. Mangungu majibu yako unaonaje? No answer. Unasema no answer wakati kajibu hadharani. Mangungu kashajibu hadharani. Kwaona shabiki wa Simba na uelewe uongozi, huyo sio shabiki wa Simba katoka kijiweni. Alafu naulizwa na mwandishi kwamba je, unauonaje majibu ya kiongozi wako? No answer. No answer. Wakati anajibu unamsikia mwenyekiti. Mwenyekiti anajibu live hivi unamsikia wazi anajibu vibaya mashabiki. Unauliza influencer na mwandishi unasema no answer. About what no answer?
About what no, sasa Kristo hicho.
Eti no comment. No comment. Mangungu kasimama mbele za maiki zaidi ya maiki 20. Anaulizwa swali, mashabiki wako hawajui dabi inachezwa hawaichezwi. Anakwambia kumwona shabiki ajue ni mpaka rangi, sio shabiki wa Simba. Unaulizwa majibu ya mwenyekiti wako, unaona mazuri? No comment. About what? Tuache kupinda pinda, tuongee. Huu ni muda wa kupambania timu yetu. Sikiliza, atakasema tuangushe jumba bovu, wewe nikueleweshe kama kitu usichokijua.
Sasa hivi jumba bovu lipi leo?
Tuangushe jumba bovu. Baadaye Mangungu akibaki aonekane mandano wanaongea sana.
Sogea hapa kwanza, sogea hapa. Kwamba kina nani kwanza?
Wanachokitafuta hawa mafriends zetu hawa. Hawa walifanya zako na kona hawa. Wa siasa, unapewa mic unaanza kuleta siasa. Huu mpira sio siasa. Yes yes no no. Mpira ndio upo hivyo.
Ndio nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi.
Yeah, mpira hutaki siasa. Wabu, hamna mtu anaosifia uongozi kama mimi. Mimi kunikuta nasifia kiongozi natoa sifa mpaka nyingine hazipo. Lakini kwenye hazipo, lakini kuna muda watakuwa uongee ukweli.
Na unajua kwamba wanatoa sifa zingine hazipo.
Ndio maana football. Football sio siasa. Watakuwa uongee ukweli. Uongozi kwani umetukosea mashabiki. Hauwezi kukaa kimya. Dabi tarehe 25 kutangaza siku ya hivyo. Uongozi, mwenyekiti anaongea kwa kauli za kishujaa kwa wanachama, kauli zake sio nzuri. Hauwezi unaulizwa swali unasema no comment. Tukuelewe nini? Tunajenga nyumba moja. Kwa nini ujenge fitu yako fitu yako? My friends wa Simba, tuongee tunyooke, tuongee kauli moja.
No, unataka mzungumze kauli ipi?
Kauli yetu si ni moja, tushaongea, tunajua, tuna vikao vyetu sisi tushakaa.
Anyie na vikao vyenu.
Kauli kana hawajui si unafiki tu. Kana hawajui.
Wana vikao vyao.
Unafiki, sisi tuna vikao vyetu tushakaa. Na vikao vyetu sio kwa maslahi yetu sisi, kwa maslahi ya Simba Sport Club.
Mshakubaliana.
Yaani vikao tunavyokaa sisi.
Hivyo vikao ni rasmi?
Yaani sisi ndio mafluencer. Kwa kuna vitu tunakaa wenyewe vikao vyetu. Vikao tunavyokaa sisi kwa maslahi ya Simba. Si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa maslahi ya nani? Ya Simba. Kwa hiyo unapoamua kuongea nyoka. Fulani unatukosea. Wewe usipomsema atamsema nani? Hebu tuambie. Yaani leo kiongozi akosee, usipomsema wewe friends atamsema nani?
Nani atamsema?
Nani unategemea nani aje amseme? Yanga wanamsifia sasa hivi. Wanajua maslahi yao wanayopata.
Wanamsifia nani?
Si mwenyekiti wanakuambia bora, hamna kumtoa, si ni na nini, wanasifia. Tunavunjwa moyo sasa hivi. Lakini ukweli uliokuwepo, uongozi mpaka sasa hivi hamna option mpya yoyote ya kufanya. Wanatakiwa wapishe maendeleo. Umekaa miaka 4 umeshindwa kusajili wanachama wapya.
Yaani hiyo kilio chako kinaanzia hapo.
Sio hiko ni kitu cha muhimu cha gamba. Yaani wanachama ni muhimu kwenye fact. Nisikilize ngoja kupa umuhimu wa wanachama. Yanga wale sasa hivi hamtegemei nani GSM peke yake. Wanaposajili wanachama wapya fanya 30,000 mara
Zungumza sasa, unasema kwamba Young African?
yani sisi tunachokilia cha kwanza. Kwa nini uongozi tunasema umefeli mwenyekiti upande wa mweni? Hauwezi kukaa miaka 4 ushindwe kuleta wanachama wapya. Yanga wenzetu wana vitambulisho, wana kadi zao za wanachama, kila mwana Yanga. Mpaka Kizinga ana kadi yake wanachama. Ipo mfukoni hapa. Analipia ada. Ile ada ya wanachama ikikusanywa inaleta wachezaji wazuri wenye quality. Tufanye umetoa 30,000 mara milioni 2 karibia bilioni 10 nzima kwa imefika. Hafanya bilioni 10 mwaka toa bilioni 7 ya usajili, bilioni 17. Jeruti mmemkabakaba akatoa 5, bilioni 20 na bilioni 20 mnayo usajili mmekaa hapa. Kipindi hiki si mnang'ata sehemu mbovu. Namba 9 Mayele njoo.
Wewe unaanza na Mayele.
Sasa Mayele ukimtia bilioni 3 anakataa yule.
Ah, yule akatai eh.
Waarabu wamempa bilioni 1.5, wanamlipa milioni 80 kwa mwezi. Wao wamemtia bilioni 3, mshahara wako milioni 100, atakataa kuja. Si una bilioni 20.
Mnaweza kulipa hizo?
Ndio maana nimekwambiaje Chagamba, hivi Chagamba unanisikiliza?
Ah, kama mashabiki watakuwepo, yani wamekuwa wanachama.
Watakuwa wanachangia, inapatikana bilioni 10. Inatuletea wachezaji quality sisi. Kwa hiyo sisi tunaposema Mangungu kafeli, kafeli kutengeneza upande wake 51% kuitengeneza hela ili kuisaidia klabu. Yaani hela inayotumika Simba inatoka katika 49. Muulize mwana Simba wote. Klabu sasa hivi sisi ujanja wetu wote kutoka kwenye 49. Haya Mo kaiacha Simba.
Mandala utakonda.
Mo kaacha Simba, baba kaondoka hayupo. Kaacha bye bye.
Utakonda.
Mo ndio tutakumbuka kina Mandala tunachokiongea sasa. Sisi tunacheka kwa sababu Mo yupo. Mo yenyewe yupo nje ya mkataba kama hujui.
Kivipi?
Mo anatusaidia tu. Transformation anakamisha mpaka leo haijakamilika mpaka leo. Anatoa hela kwa ufadhili tu. Akitudai hela yake ufadhili. Kacharuka kwa Mwarabu atakaye hela yake ufadhili wewe unaitwa wapi?
Hamna pa kuitoa.
Kacharuka yesi kwa sababu anakwamisha transformation. Haya kacharuka anataka hela yake Mwarabu unaitoa wapi? Kwa sisi tunaposema uongozi umefeli, hatuchukii uongozi, tunaupongeza, umefanya makubwa. Lakini hapa alipofika apishe maendeleo.
Sawa Mandala, ulikuwa unazungumza kusema kwamba wenzenu Yanga wamewaacha mbali, wapi walipowaacha?
Yanga kwanza wapo karibu na mashabiki. Yaani uongozi wa Yanga upo karibu na mashabiki. Cha kwanza. Yaani uongozi wa Yanga upo karibu na mashabiki. Umeona mimi? Yaani nikwambie tu ukweli. Mimi hivi nilivyo. Wanathamini sana wale mashabiki hata watu waliachi. Naweza kukutana na Ally Kamwe kama mshikaji tu. Ah, vipi mwanangu? Naweza kukutana na engineer tunapita, ah, unaongea sana hivi na hivi. Nakwambia tu ukweli. Yaani watu ambao wanapenda kuweka karibu nini? Mashabiki. Huo ndio uongozi bora. Wametengeneza mfumo wa wanachama. Angalia jinsi wanavyotengeneza hela kwa upande wao. Jana Ally Kamwe anahamasisha wanachama alipie ada ili wasajili. Ndio timu itakuwa endeshwe vile. Sisi na Yanga wa kwanza kuleta revolution ya mpira ni sisi Simba. Ila Yanga wametupita.
Revolution ipi sasa?
Mabadiliko kama haya transformation kama hivyo kutengeneza kadi za wanachama, umeona? Haya sasa tukasi wana matukio, haya matukio hayaishi, mara akanyongamia supu, mara sijui akafanya nini. Wewe angalia kwangu pe siri usijua.
Elizabeth.
Nikupe siri.
Ndio.
Umeona Yanga wakisafiri bakaenda hapa Tabora kwenye mechi zinaongozana kosta zaidi ya 15. Alafu zile kosta zote zina wadhamini. Alafu wadhamini tofauti na wadhamini wa klabu. Yaani klabu yao inatafutia wadhamini mafensa. Fensa anavaa jezi zao zina mdhamini mwingine tofauti na klabu. Wewe chunguza Yanga wanavyoishi maisha yao. Sisi viongozi wetu watakao waishi vile. Bwana Mandala kina Kisugu nyinyi mafensa watu 20 mjoeni. Safari za nini tunawatafutieni labda benki fulani hii hapa. Mtaishi nao, ngeni naye mkataba huu hapa saini. Mtakuwa mnavaa jezi za hizo benki. Klabu mnaingiza asilimia fulani, asilimia fulani ya kwenu nyinyi. Klabu ilikuwa iendeshwe hivyo. Klabu ilikuwa iendeshwe kisasa. Haya, mtakuwa mlipe ada wanachama kila mwaka kiasi fulani. Haya hivi na hivi. Haya, kainuka tajiri kaenda labda Bunju, basi kuna nini? Kumebana pale Msimbazi. Unaingia Bunju, sikuna uwanja Bunju kule. Mnatengeneza holu la Simba pale. Simba Sports Club Arena au sio area mnakutana pale. Kwa hiyo mna mambo yenu ya Simba mnaenda Bunju, mnaita waandishi wa habari kama Yanga wanavyoita waandishi wa habari kwa jengo lao. Ndio mambo ya klabu yanaishi vile. Wewe kila siku Gwambina tu. Kila siku Gwambina mnafanya vikao.
Mnachekesha siku hizi nyie.
Tunachekwa.
Ukiweka kidawati maiki mbili unazungumza na jezi ya Simba hata kama ya Kilimanjaro.
Eti. Kidawati na vile vitu vya baba.
Na maiki tatu.
Wazee wamekaa wa Simba. Tunaumia.
Kumbe mnaumia.
Tunaumia, tunaona wivu ndugu zetu wanakwenda kwenye jengo lao kufanya interview zao. Sisi tupo nje tu hivi. Jengo litakuwa lijengwe. I need revolution.
Kikristo hicho.
Iko kitaalamu, sio Kikristo.
Hicho kitaalamu.
Iko kitaalamu. Tunataka mabadiliko.
Ndio.
Yaani tunahitaji mabadiliko. Tumecharuka wana Simba, tunataka mabadiliko. Kama mnadanganywa na wanachama wachache, asilimia kubwa mashabiki na wanachama, tunahitaji mabadiliko.
Sawa Mandala, zungumza sana wana Yanga ambao wamechukua kombe, wape na hongera vile vile.
Hamna hongera yoyote.
Si wana kombe, wana makombe matano wenzako.
Pointi za 46 za bure hizo.
Wewe umechukua kombe gani?
Haya. Sikiliza. Yanga amechukua makombe hayo.
Matano.
Toyota Cup kama unavyoona Simba Cup.
Ndio.
Muungano ni sherehe za muungano, sio kombe. Mechi mbili.
Ndio.
Ndio. Ngao ya Jamii sio kombe, ufunguzi wa ligi. Mangapi? Makombe mawili tu.
Makombe mawili.
Basi.
Sawa, mpe hongera hao mawili sikachukulia kwako.
Mtani hongera amechukua makombe mawili bwana.
Mikononi mwangu sema.
Tena moja mikononi mwangu, moja kwa Singida.
Basi ndio ulikuja kuachia pale kwa Singida, uende ulitakiwa ufike.
Hamna. Mimi Singida ndo kanitoa. Mikononi mwangu ni moja la ligi. Hongera mtani amechukua makombe mawili, ila acha kujitangazia umechukua matano, makombe hayo mawili.
Mawili. Mengine ufunguzi.
Ufunguzi. We kombe mechi wacheza mbili, kombe gani?
Sawa. Na nyinyi mlichukua mkashangilia.
Simba sisi tuna kombe letu Simba Cup, ile nayo shehe tunahesabia. Ngoja nikwambie kama amechukua matano. Ule msimu Simba alichukua Kagame. Simba alichukua kombe la ili hapa FA. Kachukua ligi, kachukua Simba Cup. Mangapi hapo kachukua ngao ya jamii.
Kwa matano.
Simba tunasema kachukua makombe mawili.
Sawa, hivi kwa Mandala ndio inatokea hapa, tuzungumze uhalisia sasa. Unaambiwa wachezaji wa Yanga wale pale, unapewa pesa kachukua wachezaji watatu kutoka Yanga waijenge Simba, unaanza na nani?
Yule mjomba Pacome sio poa.
Unaanza na huyo huyo.
Yule mjomba, we.
Sio nyewe mnasemaga kazeeka.
Mjomba kaa 10. Basi, yaani bwana mchoshi. Kaa hapo 10.
Jean Charles anacheza wapi?
Hapo tutaangalia sasa, tutamwona acheza hata pembeni winga huko. Kibu anaanza benchi cha Ahoua huku, Mpanzu huku, Pacome pale 10. Kule juu na ule mjomba wa Singida yule. So mbele pale.
Jonathan Sowah.
Tabia yake sisi tutamwombea kwa Mungu, tabia itaondoka.
Tabia tuomba kwa Mungu.
Tutaomba dua, tutasema Soa seka.
Ndio.
Mimi nakwambia ukweli. Simba kama kwetu tunaamua kutia nia kwanza kwa tupambane na Yanga kumchukua ule Soa.
Mnaweza?
Tusihangaike mbali kwa tunaanza na ule ule mjomba.
Mnaweza?
Soa njoo hapa.
Simama kwanza hapa Mandala, mbona kama wajificha jificha?
Tunakabidhi kijiko, unaambia Soa. Haya kijiko iko hapo, luka nacho. Tunampa hiyo hapo namba 9 luka na basi. Yaani hapo wewe una Soa nyuma una Pacome.
Namba 9 ndo kijiko kumbe.
Na taarifa ziko nazo. Hizo taarifa ziko nazo Pacome hadi sasa hajasaini.
Wewe utaumbuka wewe.
Mkataba kwa tajiri huko. Simu zinaenda kwa tajiri.
Utaumbuka wewe.
Yaani huyo meneja Pacome anatamani Pacome acheze Simba, nyie hamjui tu. Mkataba ukiisha tu asaini kwanza. Bosi kwa tajiri. Bosi sasa vipi tunafanyaje?
Hii hatari.
Bosi tunafanyaje? Baba bora pa Pacome mwekundu basi. Basi. Wala mbele kule Soa. Pacome 10.
Mpanzu.
Mpanzu huku. Au akaa benchi kidogo. Kibu kaa huku. Hatari.
Sasa wa pili nani unachukua pale?
Mimi nimekutajia wawili tu. Pale Yanga mwenye anza kucheza Simba ni Pacome peke yake.
Peke yake.
Pacome.
Waliobaki?
Wana anza kucheza Simba. Simba sisi tumetoa tu siasa. Simba ina wachezaji quality. Yaani kwa quality ya uwanjani mchezaji mmoja mmoja Simba ina quality.
Sawa, unataka mechi ya maamuzi, unacheza na Al Ahly. Mbele unatakiwa usimamishe striker kati ya wale wawili ambao unao Steven Desse Mukwala na Ateba, unaanza na nani na kwa nini?
Wale kwanza nipishe kidogo. Mbele Soa ashakwambia.
Nikwambia ulikuwa na wewe sasa hivi. Ateba, Mukwala.
Sema Ateba.
Hiyo Ahly hao hapo. Unatakiwa upate goli moja tu.
Ateba. Ateba tusikitike kidogo. Yule mjomba yule kanishinda tabia.
Kwa nini?
Huyo Mkwala naye kuna muda kama Yesu steka huyo mama yangu yeye na goli huyo.
Hii hapa hii.
Huyo kaipaisha kule juu. Iko wapi Temeke? Mimi nakwambia ukweli. Chagama, mimi nakwambia ukweli. Simba atakuwa tufanye maboresho.
Hujachagua bado.
Mimi nimekwambiaje Pacome mchezaji mmoja tu pale Yanga.
Mimi nimekwambia unacheza mechi na Ahly. Goli unatakiwa upate 2.
Ateba, Mkwala kwa level yao sasa hivi hawezi kucheza Simba.
Hawezi kucheza Simba.
Yaani tuna mpira si mchezo wa wazi. Hajatupa kitu ambacho sisi tunachokitaka au matarajio yetu. Ndio maana nakwambia maboresho ya Simba kwanza namba 9. Pili namba 10. Yule Ahoua sio kama mbaya. Kuna kitu ngoja nikuelewesheni nyinyi watu wa muelewage. Ahoua sio mbaya.
Ndio.
Ila Ahoua mfumo wa Simba uwezi. Sio Ahoua tu. Hata Feitoto tunampigia makelele hawezi mfumo wa Simba.
Ukoje?
Simba anataka namba 10 nature. Natural. Yaani yule namba 10 mwenyewe kama unavyomuona Clatous Chama Mwamba Lusaka ndio Simba anahitaji namba 10 design ile. Hao umekosa pale namba 10 kama Pacome. Ndio Simba anataka namba 10 wenye mambo mengi, miguu miepesi, namba 10 wenye akili ndio Simba mfumo wake. Ahoua namba 10 mzuri, lakini kwa mfumo wa Simba huwezi. Hata kija Feitoto mtamwona ajui pale Simba. Simba anataka namba 10 asilia kwa sababu Simba mashambulizi yanaanza nyuma. Ndio mfumo wa Simba, mpira chini, pasi nyingi.
Kama mpira wa sisi, kama mpira ambao wanacheza Barcelona zamani za kina Messi, ndio mpira wa Simba. Kwa hiyo mpira wa Simba ndio pale namba 10 design ile, kina Messi, kina Chama ndio mfumo wao. Kwa hiyo hao naona kina Ahoua wana struggle sana kutokana na mfumo wa Simba ulivyo, maisha yetu, mpira wetu tuliozoea. Umeelewa vizuri? Ndio maana ukimwangalia Ahoua ana namba kubwa lakini mashabiki hatumuelewi.
Namba ni kubwa lakini bado hamuelewi. Yaani
Bado hatumuelewi. Tushazoea si namba 10 Chama kaja na watu 10 kachekecha watu wameenda.
kamlambisha mtu nyasi katoa pasi.
Kaenda. Afuki mpaka kipa alale Chama.
Sasa ndio umepewa rungu la kusema kwamba chukua wachezaji 6 kutoka Simba, waambie waende kwao, unaanza na nani?
Simba washaondoka wenyewe tayari.
Nani na nani?
Ngoma kaondoka. Huyo nani ambaye anachokea siku anaturudisha back pass. Akipata mpira back electrical fence, sio electrical fence, mpira nyuma. Yule ananiuzi mimi kurudisha nyuma mipira yule.
Nani wanaitwa?
Si electrical fence huyo mtu beki wetu.
Electrical fence ndo nani?
Nani huyo mwenyewe sio electrical sio nini mwenyewe mnamuita yule mwenye rasta, mimi hata sitaki kumwita.
Chema ulifondo, beki la mpira.
Ananiuzi mimi yule. Akipata mpira nyuma. Akipata mpira nyuma, nyuma anamrudishia nani?
Naye kashaondoka kwani?
Yule hayupo kwenye kikosi.
Wewe.
Hayumo, nisikize mimi nachokwambia. Yule hayumo.
Mwingine nani?
Simba ichekesha wawili tu basi. Walobaki wote wanabaki.
Opa.
So hapa Pacome, shughuli imeisha.
Karibu chamo pale.
Tunatafuta beki mmoja wakati basi tumemaliza shughuli.
Haya, waage mashabiki zako, mimi naondoka.
Wala Simba, mapambano yanaendelea. Tunataka tuanze na msimu vizuri.
Na wana Yanga pia wanakuangalia.
Wanayanga mimi sitaki bwana, watu gani hao?
Basi sawa, waage wana Simba.
Watu wana fitina kibao.
Wamekufanyia fitina gani?
Mafiti na kibao, hatuchezi, hamchezi, mmefaidika, mmepata nini? Mmefurahi.
Kombe.
Mmefurahi. Hasa hivi daini zile hela kwa mnazodai zile. Mbona sasa mdai?
Sawa.
Jamaa rafiki hawa.
Wanafiki
Baada ya kupata kombe tena adai tena pesa yao hela zao. Tunamdai Mangungu, sisi tunamdai nani Elisi, si nani, mambo kibao. Daini hela zenu sasa. Si mnasema mnadai bilioni ngapi sisi TFF, kachukueni.
Sema mimi nilipenda pale walipofika Msimbazi na paredi pale.
Waache waje tena. Si mashabiki wanaipenda Simba au wajui Yanga. Yanga yote Simba ile kama hujui. Wao unajua wameenda mama na kufurahi pale.
Yanga wote Simba.
Yaani wewe chukuza Yanga wakipata kitu kizuri lazima kipeleke Simba kwenye klabu yao.
Si ndio mtani wake?
Sio mtani. Sehemu unayoipenda lazima uende. Walipokuja Tonombe hawajaja pale. Mukoko.
Walikuja pale.
So walikuja. Ujibu mwaka jana hawajaja pale.
Walikuja.
Mwaka huu ameshinda kuficha mapenzi na nyimbo ameweka amecheza.
Likapigwa mnyama ile.
Sio leo na ameimba kabisa pale pale.
Oh.
Mapenzi hajifichi. Yaani Chagama kutembea na mke wa mtu lazima utagundulika ndo wale. Wanagundulika mmoja mmoja. Tutajua kadi zao. Yaani wewe baba yako awe Muislamu wewe Mkristo inawezekana?
Haiwezekani.
Muulize alikama baba yake timu gani?
Bana, mimi nilikuwa na Mandala, tulikuwa tunapiga story kibao. Lakini Mandala naye kama mongo mongo kweli siku hizi. Si nani kamfundisha. Lakini imebidi mimi nimalize naye kiivo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.